Waliokufa wana uwezo wa kuzungumza na watu walio hai. Huo ndio umizimu. Na mojawapo ya changamoto kubwa tunazokumbana nazo kama viongozi wanaoongoza huduma ya mazishi ni pale unapogundua familia nyingi zinataka kuendesha huduma ya mazishi kwa njia ya mazishi na huduma ya mazishi kwa njia ya mazishi yani kama desturi. Na Waadventista wengi wanafikiri kuwa fundisho la kutokufa kwa roho ni dhana ambayo haimo mioyoni au akilini mwa washiriki wa kanisa. Halo?
Yes.
Dhana hiyo ya kutokufa kwa roho imegubika dunia kwa njia mbalimbali. Na tunaweza kuona kwamba hata mambo fulani fulani kama nilivyosema asubuhi yanaweza kujitokeza katika mazishi au katika huduma hiyo ya mazishi. Na mwandishi wa mwongozo wa Biblia ya mwaka 2001, mwongozo uliokuwa unasema nguzo za imani yetu, yaani lesoni, alisema kama Waadventista wa Sabato kamwe hatupasi kujifikiria sisi wenyewe kama tusioweza kupatwa na mivuto ya dhana hizi au ya kuyashikilia hayo kwa njia za ujanja. Hata baada ya kuwa tumeziacha dini zingine zinazokumbatia imani kama hizo. Kwa mfano, je, unaweza kutambua mojawapo ya desturi, matendo au maneno yanayozungumzwa wakati wa mazishi ya Waadventista wa Sabato ambayo yanaweza kuwakilisha mabaki ya imani katika roho isiyokufa? Ni swali. Mwandishi anasema yeye binafsi ameshuhudia mambo hayo. Anasema binafsi nimewahi kuona maneno na matendo yanayoashiria familia na baadhi ya wahudumu kuwa hakuna mawasiliano kati ya wafu na walio hai. Ametoa mifano mbalimbali hapa. Anasema hebu sikiliza haya jamani. Kwa mfano lile swali aliloliuliza mzee pale, unajua lilinichanganya hilo swali la kutembelea kichwa, na huenda sikumuelewa. Hata nilivyojibu swali lake sijui kama nimejibu kwa usahihi, maana mimi nilijua kwamba hao watu wanatembelea kichwa. Unajua kuna vitenzi ambavyo yani unaweza ukapeleka huku na kule. Kuna kutembelea
Na kutembea na
na kutembea. Sasa kutembelea ni kutendesha. Inaweza ikawa ni kutendesha au kutenda. Mmenielewa mpaka hapo? Sasa kumbe huenda yeye alimaanisha hivi, ni kutendesha au kutenda? Ni kutenda. Hakumaanisha kutendesha kwa maana ya kutumia kichwa kutembea, bali huenda alimaanisha, sijui alimaanisha, hebu sema vizuri
Nashukuru. Najua Kiswahili nacho ni mlima.
ya, lakini tutaupanda tu.
Sasa kwa sababu ni mlima, hebu nieleze vizuri ili tuweze kuelewa. Wale jamaa kwenye mila zao, yani anatumia kichwa, anaburuta kaburi kwa kutumia kichwa, kwenye paji la uso lazima likalie, lipitishwe kwenye kaburi, kutoka miguuni kwa kaburi mpaka kichwani na anarudi mpaka miguuni.
Kwa hiyo wakati huo amepiga magoti huku kichwa kinapita hapo na viwiko. Sijui nikisema hivyo kidogo naweza nikawa nimefafanua vizuri.
Okay.
Ehe.
Nimepata picha.
Umenielewa eh? Sasa unaweza ukaona kama ni katoto kachanga anakarusha kaburi. Na kama wewe hupo, ndio maana niliuliza lilikuwa na AB. Kwa maana kama hupo usiku utakaporudi lazima ufanye hilo tendo. Na pia ukishafanya hilo tendo kwa mila za watu hao unaenda kulala mahali walipooshea maiti mpaka muda wote, mpaka asubuhi. Alafu asubuhi unaenda kuogeshwa maji ya baridi mtoni. Sasa hivyo ni mila inayoashiria juu ya wafu. Halafu ndio maana nikasema hivi, hizo mila pia zinaambatana kwa sababu katika mila hizo kabila jingine linatupa mchanga. Likishatupa mchanga kaburini, unakuta mpaka mtoto mdogo analazimika atupe mchanga. Sasa ikaonekana kwenye kanuni haioni ubaya. Okay, lakini hawa ndivyo wanavyoamini kwamba akitupa mchanga yule marehemu manake amemuelewa vizuri. Asipotupa mchanga manake kuna balaa itakayompata. Sasa ndio maana nikasema hili jambo linakaeje? Kwamba hivi mtu akisema mtu huyu aliumbwa kwa udongo amerudi kwa udongo, kama neno la Bwana linavyosema, akatulia, kutakuwa na shida mpaka lazima utupe mchanga kwa kwenye mila zile pale. Maana wale wanaelewa kabisa usipotupa mchanga una balaa, hujamwaga ndugu yako kwamba amekufa na anaweza akakuletea mabaya. Sasa ndio maana nikawa nimeuliza vile. Asante.
Aha. Sasa ndio nimekuelewa vizuri. Kumbe ni ibada nyingine tofauti kabisa. Kwa wale wanaotembelea kichwa, ni ibada nyingine tofauti kabisa. Bora hata hii ya kurusha udongo, lakini ya kutembelea kichwa ni ibada tofauti kabisa. Kwa hivyo hiyo hatuikaribishi wala hatuikubali kwa sababu haiendani na imani yetu. Lakini swala la udongo ni kama kumzika. Unaporusha, yani sisi tuachane na ile imani yao ya kwamba usiporusha udongo utapatwa na mabalaa. Lakini si lazima uzike, na kuzika si udongo. Kwa hivyo sasa tuwaambie wasirushe tena au? Eti hilo nilisema asubuhi kwamba halina shida, halina shida. Sioni mimi sioni shida kurusha udongo kama haijaambatana na imani nyingine. Kama imani tu ni kumzika, lakini kama kuna imani nyingine imeambatana nayo, hapo ndipo tunaposema ni kosa. Tuendelee. Kwa hivyo kumbe hao wanaouliza kwamba kichwa kimeelekea wapi jamani, hebu no, ni kwa sababu kumbe hicho kichwa kinaabudiwa. Sasa isije ikawa inasikika tena kwetu kwamba kichwa kimeelekea wapi. Kwani kichwa kikielekea upande gani ndio inakuwa salama? Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, au ni upande gani wenye balaa? Sisi Wakristo hatuna haja na kichwa. Vufu la kichwa nani? Kichwa ambacho hakina kazi tena, inarudi kuwa udongo. Sisi hatuna haja nayo. Tuna haja na imani yake. Je, alikufa katika Kristo? Kama ameeliwa na simba, kichwa kitakuwa kimeelekea upande gani? Ameungua na moto, kichwa kitakuwa kimeelekea upande gani? Kwa hivyo hayo yasitusumbue sisi ambao tumekwisha kumpokea Yesu Kristo. Na hayo ni maneno ambayo yanaweza kusikika katika mazishi ya Waadventista wa Sabato, Wa Sabato, eti kichwa kimeelekea wapi? Tuache maneno hayo. Lakini pia unaweza ukasikia wanasema wakati wanambeba maiti wanasema kichwa kimegeukia nyuma tayari. Umati wote unapiga kelele kwa jamani, mmemgeuza marehemu upande usio sahihi. Jamani, mutengenezeni, mwekeni vizuri. Sabato hao, marehemu ameangalizwa upande usio sahihi. Maana yake huyu marehemu anaweza akadai saa yoyote haki, au sio? Jamani, marehemu hajui lolote. Katika kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu Mhubiri sura ya 9 fungu la 5 na la 6, Biblia inasemaje? Jesus yuko wapi? Jua mimi nikishaanza tu mafungu hapa ndo namkumbuka Jesus. Yuko wapi huyu mtu? Nimekosa nani? Fungu 9 fungu la 5 na la 6 anasema, hebu soma. Sasa ungekuja na maiki yako. Hii corona itatuadabisha, yani tutanyooka.
Nianzie ngapi, Pastor?
Anzia fungu la 5 hadi la 6.
Anasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Ndio. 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 Ndio.
Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Ndio. Hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Ukijikuta kwamba bado unaheshimu maiti, ujue kwamba element zile za desturi ya kutoka kule bado unazo, na kwamba jamani, mtendeni baba yangu vizuri, unamvalisha na suti, yaani wekeni kichwa chake vizuri, jamani jamani. Ujue kwamba bado unaheshimu wafu, bado unaabudu wafu kwa namna moja ama nyingine. Tumeelewana mpaka hapo? Hey. Kuna hali ya kutaka marehemu naye aangaziwe nuru ya Bwana kwa kuwasha mishumaa. Si ipo hiyo? Mnawasha mishumaa kwa marehemu ili aangaziwe. Mnawasha. Waadventista hawawashi, lakini wengine wanawasha. Sasa tujue jambo hili kwamba wafu hawajui neno. Uwashe moto usiwashe, inakuhusu. Anayejua imewaka au imezima ni wewe, marehemu hana habari. Halo? Na huko aendako hakuna nuru. Na hata ukiwasha hii ya huku duniani haoni, kwa sababu hayuko duniani wala mbinguni. Unarudi katika hali ya kutokuwepo kama ambavyo ulikuwa kabla hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo habari ya kuwasha mishumaa tuachane nayo. Tunaweza kujadili matendo hayo haya yote yana ubaya au hayana? Yana ubaya nani haya mambo tunayozungumza, nani kuuliza kichwa kimeelekea upande gani? Au marehemu mmemtazamisha upande usio sahihi? Si hayana ubaya?
Eh? Eti jamani, hivi simuongee, hayana yana ubaya, hayana ubaya. Ndio mama.
Kwa mfano kuna jamii zingine pasta, makaburi yao kwa mfano kule kwetu lazima liwe na msalaba huko tulikotoka.
Ndio.
Sasa utashangaa makaburi yote, asante, makaburi yote misalaba iko huko.
Anasema lazima kaburi liwe na msalaba.
Ehe,
Ehe, na makaburi yote misalaba iko upande gani?
mashariki
Magharibi huko kunako zama jua.
huko ninakotokea huko.
Mashariki. Sawa.
Sasa ndo itokee sasa, umekuja pasta, jamaa kageuziwa huko. Ah, pasta tafadhali, tafadhali rudisha huko, sijui utafanyaje.
Kwa kweli kama ni Waadventista wa Sabato ninajua cha kufanya. Lakini kama ni hao wengine nitafanya wanavyotaka.
Maana nimetoa tu huduma.
Lakini kama ni nyinyi na wafuta ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi yani imani yetu haihitaji kichwa cha marehemu kielekee upande gani.
Amina.
Kwa sababu marehemu ni marehemu kama maandiko yanavyosema, hajui neno lolote, na yani tunamzika kwa sababu atatunukia. Tunafanya tu usafi. Lakini sio kwamba kuna shida nyingine, ni ustaarabu tu kwamba tumzike ili asitunukie. Halo? Lakini ukweli ni kwamba hajui neno lolote. Hata hizo suti tunazomvalisha, na wengine wanamvalisha saa, sijui nini, wanamremba kweli kweli kama anaenda kwenye sherehe, na wanamwekea na simu hey. Ili akawa.